Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu kwa rehema na pendo lako ambalo limekuwa pamoja nasi. Ninakushukuru Mungu ambaye umetufadhili siku nzuri ya Jumatano ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetupigania. Tunakushukuru Mungu kwa jinsi ambavyo umetuonekania katika mambo yote. Tunakushukuru Mungu uliyetufadhili kwa pendo lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, jioni leo tunaomba uturehemu jinsi ambavyo tumeshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kutimiza siku ya leo. Baba yangu, ninaomba utusamehe kwa uovu, makosa na dhambi. Na Baba yangu, ninaomba ututakase kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa muda huu na neno lako la kinabii ambalo Baba umeweka ndani ya moyo wangu nikaseme kwa ajili yangu na kwa watoto wako hawa Bwana ambao umenipa kutembea pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na fadhili zako Baba viwe pamoja nasi. Tufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Pendo mwana Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki sana. Mungu akubariki. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako, kwa jinsi ambavyo tumeendelea kutafuta uso wa Mungu pamoja. Kesho kutwa Ijumaa tarehe 27 hadi Juni tarehe 2 tutakuwa na maombi maalumu ya kinabii kumaliza mwezi wa sita, kumaliza mwezi wa tano, na kwa neema ya Mungu kuanza mwezi mpya wa sita. Tunapoendelea kusonga mbele, tunaiona neema ya Mungu ambayo imekuwa pamoja nasi katika mwaka huu 2022. Wewe wakumbuka tulivyokuwa tukiuanza mwaka huu, tulivyopita katika milima na mabonde, na Mungu amekuwa mwaminifu sana. Kwa wale ambao tumekuwa tukiambatana pamoja, najua ya kwamba tuliweka agano la kumtumikia Mungu mwaka jana mwishoni. Of course mwaka huu, siku ya kwanza ya mwaka huu, tuliweka agano kwamba tutaenda kumtumikia Mungu, na tumeendelea kuona neema ya Mungu kwa kweli ikitusaidia. Tunapo approach mwisho wa mwezi wa tano, nataka tutumie nafasi hii kutathmini ni kwa kiwango gani tumemtumikia Mungu, maeneo gani tumelegalega, tukajipange tena kwa upya kwa mwezi wa sita. Na hebu Mungu tu akutie nguvu. Mwezi wa sita tunaenda kuinuka kwa nguvu ya tofauti tena. Nataka tukamtumikie Mungu kwa nguvu ya tofauti. Kwa hiyo maombi haya yatatupa boost pia nguvu ya neema ya Mungu. Tumekuwa tukijifunza kanuni kadhaa ambazo maisha ya maombi ya mtumishi wa Mungu Danieli yanatufundisha. Moja kitu ambacho tumejifunza, tumegundua kwamba maombi huwa yanaachilia nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Kwa hatuwezi tukalegea wala kupuuza nguvu ya maombi. Kwa hiyo nikukaribishe katika maombi haya kufunga. Yatakuwa ni masaa 12 kwa siku, na unaweza ukaona namna ambavyo unaweza ukaungana pamoja nasi kushirikiana katika maombi haya. Nikukaribishe kwa moyo mweupe kabisa, kwa kadiri ya neema yako. Ukiweza kufunga pamoja nami kwa siku 7, siku 5, siku 2, siku 3, angalia nafasi yako, namna ambavyo unajiona uko comfortable, na kukaribisha katika maombi haya. Tumekuwa tukijifunza kwa habari ya kanuni hizi ambazo zitatusaidia sisi kupiga hatua. So far mpaka leo asubuhi nimetaja kanuni 5. Nimetaja kanuni 5. Unaweza ukazipitia tena kwa upya zikakujenga. Ninaamini kuna sehemu Bwana pia atakuwa anazungumza na wewe kupitia kanuni hizi. Lakini acha jioni ya leo nizungumze kanuni ya 6. Kanuni ya 6 katika mfululizo wa somo hili ni hii ambayo tunajifunza kwa mtumishi wa Mungu Danieli. Tulijifunza katika Danieli sura ya 6 mstari ule wa 10, maisha ya maombi ya mtumishi wa Mungu Danieli alivyokuwa ameletewa agizo kutoka kwa mfalme Dario ya kwamba hakuna kumuomba Mungu mwingine awe yeyote isipokuwa mfalme Dario. Sura ya 6 mstari wa 10 anasema, hata Danieli alipojua kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani kwake na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Jerusalem. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Unaweza ukawa wewe unaogopa kuomba ukifika ofisini kwako, kupata hata dakika 5 au dakika 1 kumshukuru Mungu unapoanza kazi zako, unapofika kwenye biashara yako, kwenye duka lako, unaweza ukaona aibu, lakini sio kwa waziri mkuu Danieli. Yeye madirisha aliyafungua kuelekea jiji la Yerusalemu mara tatu akaomba, mara tatu kwa siku akaomba. Kwa watu waliokuwa wanapita barabarani walimsikia wakamuona, this is a serious man. Anaomba, haoni aibu, haoni aibu. Kwa kanuni ya sita ambayo nataka tujifunze ni hii: maombi lazima yaendelee kwenye nyakati za taabu na kwenye nyakati za amani. Mpendwa mwana wa Mungu, hatuwezi tukawa na maombi ya kubipubipu. Tunampenda Mungu tunapokuwa tu kwenye raha. Yaani mtu akiwa na fedha, nilishawahi kuona clip moja, ninadhani walikuwa wanatania ile clip. Nilikuwa nadhani walikuwa wanatania. Nimeona clip moja, mtu akiwa amepokea mshahara mwisho wa mwezi, jinsi anavyomsifu Mungu kwa furaha na kwa bashasha. Sasa hatutaki kuwa na tabia hizo kwamba tunamtukuza Mungu tu tunapokuwa katika hali ya raha, lakini wakati ambapo hatuna raha tunanyongonyea. Tunamuinua Mungu tunapokuwa na fedha, lakini tunapokuwa hatuna fedha tunakuwa wanyonge. Tunaomba tunapokuwa na fedha, yani tunapokuwa kwenye mazingira, mara nyingi watu huwa wanaomba wanapokuwa kwenye mazingira ya taabu. Of course, this is somehow vice versa. Mtu anapokuwa kwenye mazingira ya taabu ndipo anapoomba, lakini wakati wa amani anapuyanga na maisha yake, yuko busy, yuko busy. Alivyokuwa hana kazi alimtafuta Mungu kwa bidii kweli kweli. Alivyopata kazi hata mlango wa kanisa haujui, hata simu ya mchungaji hapokei tena. Alipokuwa akiumwa kila leo alitamani watumishi wa Mungu, anawapigia simu, mtumishi wa Mungu njoni mniombee. Bwana alivyomponya hata simu za wachungaji hazitaki, hata tu kuona watumishi wa Mungu kwenye nyumba yake hataki. Sasa hii ni kanuni muhimu sana kwetu ambayo tunapaswa kujifunza kwamba tumtumikie Mungu, tumuombe Mungu kwenye nyakati zote. Tusisubiri kumuomba Mungu wakati wa matatizo tu. Sifahamu kwako. Sifahamu kwako mpendwa mwana wa Mungu. Unapendezwa na rafiki ambaye anakuwa rafiki kwako wakati tu unapokuwa na shida. Yaani unapokuwa na matatizo yeye ndio anakuwa rafiki. Katika nyakati za amani hana muda na wewe. Sikiliza ndugu, Mungu anatafuta mtu ambaye atakuwa na ushirika naye katika nyakati zote, nyakati nzuri na nyakati mbaya. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Mungu anatafuta marafiki wa namna hiyo. Warumi sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema hivi: kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Biblia inazungumza kwamba haya mateso tunayoyapata leo yasitufanye sisi tushindwe kulifikia kusudi la Mungu. Mateso tunayoyaona leo yasitufanye sisi tugairi kuona utukufu wa Mungu ulio mkuu ulio mbele yetu. Tunaweza tukawa tunapita kwenye shida na tabu leo, lakini mbele yetu uko utukufu, mbele yetu ziko baraka, mbele yetu kupo kuinuliwa, mbele yetu ziko neema. Kwa hiyo hatupaswi kukata tamaa mpendwa. Mungu mwenyewe ametuahidi katika kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza anasema, lakini sasa Bwana aliyehuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Biblia, Mungu mwenyewe anajikomiti. Mungu mwenyewe anajikomiti ya kwamba atakuwa pamoja nasi kwenye nyakati zote. Mungu atakuwa nasi kwenye nyakati za raha. Mungu atakuwa nasi katika nyakati za taabu.
Mungu atakuwa nasi katika nyakati za kuonewa. Mungu atakuwa nasi katika nyakati za kuinuliwa. Mungu atakuwa nasi katika nyakati za umasikini. Mungu atakuwa nasi katika nyakati za kutajirika. Mungu atakuwa pamoja nasi. Haiwezekani tumtafute Mungu tu tunapokuwa kwenye shida. Oh, Mungu akituinulia neema yake ya kufanikiwa tunamsahau. Hapana, tunapaswa kumtafuta Mungu, tunapaswa kumwomba Mungu katika nyakati zote, nyakati za taabu, nyakati za amani, nyakati za shida, tunapaswa kuendelea kumwomba Mungu. Ukijifunza kumwomba Mungu katika nyakati za taabu na nyakati za amani, utakuwa na uzoefu usiokuwa wa kawaida. Utakuwa na uzoefu usiokuwa wa kawaida, mpendwa mwana wa Mungu. Ninakwambia, hata kama nyakati za taabu zikiinuka, utajishangaa wewe mwenyewe ukiinuka na nguvu kubwa na uweza mkubwa wa maombi na kupata matokeo ambayo ni chanya kabisa na kukuinua. Kwa hiyo usifanye makosa wewe uwe unamtafuta Mungu tu wakati tu wa shida. Hata wakati wa amani omba. Wakati wa amani omba. Biblia inasema nyakati tunazojidanganya kwamba kuna amani ndio nyakati hizo ambazo hatari huwa inatunyemelea. Sasa usipojifunza kuomba katika nyakati zote, kuna wakati utakutana na shida kubwa sana. Achana na mazoea ya kumuomba Mungu kwenye nyakati za taabu tu. Achana na mazoea namna hiyo. Mazoea na namna hiyo hayawezi akakujenga. Mazoea namna hiyo hayawezi akakuinua. Mazoea namna hiyo hayawezi akakupa neema ya nguvu na misuli ya rohoni. Hapana, mtafute Mungu katika nyakati zote. Nyakati za amani, kuwa na programu yako ya maombi. Nyakati ya taabu utakumbuka neema ya Mungu iliyokuwa ikizungumza nawe nyakati za amani, na Mungu atakupa nguvu kubwa, atakupa msuli wa kupita katika nyakati hizo za taabu. Ningetamani kuomba nawe. Inawezekana kuna wakati ulikuwa unapita kwenye taabu ikakusababisha kurudi nyuma, ikakusababisha kuanguka kwenye wokovu. Lakini sasa unasikia sauti ya Mungu ikizungumza na wewe kwamba inuka mwanangu, niko pamoja nawe. Ni kweli ulipita katika moto, lakini niko pamoja nawe. Inawezekana kuna mtu alianguka, na mimi nataka niombe kwa ajili yako. Hebu sema, E Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. E Bwana Yesu, nishike mkono, nipe nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako kama uko kwenye mazingira ambayo ni mazuri. Baba, katika jina la Yesu, mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninakushukuru kwa mtoto wako huyu ambaye ametubu, kwa sababu unajua mapito aliyoyapitia hata akarudi nyuma. Lakini wewe ni Mungu mwaminifu. Mwenye haki wako ataanguka mara saba, na wewe Bwana utamuinua. Asante kwa kumuinua kwa mara nyingine mtoto wako huyu. Wewe usiyetuchoka Bwana, ninakushukuru kwa kumuinua mtoto wako. Ninamwombea neema ya kusimama imara. Ninamwombea neema ya kuinuka. Ninamwombea neema ya kuinuka tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninamwombea neema ya kusimama kwa upya katika jina la Yesu. Neema yako Baba iwe juu yake, fadhili zako Mungu ziwe juu yake. Umtie nguvu Bwana, umuinue Kristo, umuongeze tena na kupiga hatua. E Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba ulinzi wako juu ya mtoto wako huyu jioni ya leo. Kumbuka ahadi yako Baba, umesema wewe ndiwe mlinzi wetu, nami ninaomba ulinzi kwa ajili ya baba na mama huyu. Ninaomba ulinzi wako Bwana, ukamzungushie Mungu ukigo wa moto wako Bwana jioni ya leo, na Mungu ukapate kumfunika. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, umetoahidi ya kwamba utatumwagia roho yako ya neema na ya kuomba. Ao Baba, jioni ya leo ninaomba utumwagie roho yako ya neema na ya kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba utumwagie roho yako ya neema na kuomba, tupate nguvu ya kuzidi kusonga mbele katika maombi. Baba, ninaomba ukaendelee kutupa neema ya hekima na maarifa tunapozidi kukutumikia wewe. Tupe neema na maarifa katika maombi. Achilia Mungu lugha ya maombi katika ndimi zetu kwa wingi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu ukapate kutusaidia. Wewe ndiye Mungu unayetufundisha ili tupate faida, nawe ndiwe Bwana umesema na kuahidi ya kwamba utatufundisha na kutuongoza katika njia tupasayo kuendea. Endelea kutufundisha tena jioni ya leo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagihiru. 0758443873. Umebarikiwa, share na mtu mwingine naye akaweze kubarikiwa. Mungu aliye hai akubariki.
Usipofanya hivyo Bwana anakuja